Nyinyi mumeibia Raila, mumeibia Raila kura. Raila amekufa bila kuwa president. Sasa hii mnasema sasa ikuwe kini sababu mnajua pahali mlikuwa mnaibia. Kwani sisi ni wajinga? Na sisi tutaenda kwa hiyo uchaguzi tukiwa na hiyo information yote mlikuwa mnaibia Raila kura. Hivyo ndio kweli. Hakuna mtu ati Ruto atoke. Kwani sisi ni wanawake tunapeana uongozi namna hiyo? Wewe unaona mtu mkubwa kama mimi Cosmo niruhusu ati uchaguzi sasa tupeane vimtoto takataka yote hapa, ati ni kwa kina Maina Kamanda, ati ni kwa kina Morate, tupeane kwa kina Justin Muturi, tupeane upresident namna hiyo? Hii kitu tunakalia kabisa. Na tukimaliza uchaguzi leta unyokonyoko ndio utajua sisi pia ni wanaume. Ala, tunakalia. Kama ni kuiba tutaiba hiyo uchaguzi. Si mumeiba mara tatu, mumeibia Raila. Wajaluo, mtu wako na akili Mjaluo. Kumbuka Ruto alileta kura akafanya rais Ruto, Raila akuwe the fourth president, wakaiba kura. Ya pili including you Mjaluo mwenzenu anaitwa Raphael Tuju, wakaiba kura. 2017 wakaiba kura. 3 times mumeibia Raila. Saa hii mnapiga kelele. Kuiba lazima, hatuwezi. Kama Kibaki hakutoka alipata second term, mbona Ruto asipate second term? Uhuru alipata yake mbili, yote ni ya wizi. Huyu tu aende once. Kwani yeye sio mwanaume? Yeye sio mwanaume? Iwe ligwaro. Kuiba tutaiba kura, na nimesema. There's nothing you can do. Cosmo baby, Cosmo hizi kazi. Mwanaume kamili, mwanaume tosha mimi Cosmo Choy. Msemo kweli kama kawaida. Hii siasa ya Kenya imeanza sana. Kila mtu anatafuta namna ya kuongoza Kenya. Kura itafutwi na scandals ya mtu. Kura haitafutwi na namna ingine. Mtu kama Stephen Kalonzo Musyoka akiona kitu kama maandamano anaingia huko. Kifo ya mtu anasema ameuawa. Raphael Tuju the betrayer. Raphael Tuju msaliti. Raphael Tuju alipewa kazi wakati wa nusu mkate na Raila Amolo Odinga, akageuka Raila kieupe akamkana kama vile Petro alikana Yesu. 2017 akasupport Kibaki. 2017, 2012 Uhuru Kenyatta. Yeye ndiye anajua vile waliibia Raila kura. Secretary General wa chama cha Jubilee, yeye akiwa Raphael Tuju akasaliti ndugu yake, rafiki ya Uhuru Kenyatta. Hata ile Mjaluo mwenye anataka kutetea Raphael Tuju, jina yake anaitwa Njuguna Kinyanjui wa Ng'ombe. Hiyo ndio jina yake. Njuguna Kinyanjui wa Ng'ombe. Alikataa Wajaluo kabisa. Saa hii analia. Uhuru angemuokolea kama ni maneno ya madeni, ni bilionea sababu waliiba half of Kenya land, wanakalia pesa matajiri chungu Kenya mzima, ulimwengu mzima. Kalonzo Musyoka nimeona haka kamuntu kanaitwa Kalonzo Musyoka, watermelon. Kakisema ati lazima Raphael Tuju serikali inahusikana na yeye wapi? Ako na stress yake kutoka kwa bibi yake. Bibi alikuwa anauza mandazi. Sijui Jogoo Road. Alifukuza bibi sababu alikuwa na urafiki na bodyguard yake askari mwenye aliuawa. Majuto ni majukumu isio, yani kuua mtu binadamu. Kuua hutakuwa na amani. Kama Raphael Tuju aliua security yake, hautakuwa na amani. Apotee, atake ajiue, ni suicide, anaweza kujiua sababu ya deni. Nyumba yake imeenda 10 ya 2.2 billion. Mtu gani anachukua loan kubwa aina hiyo? Alafu kwa watu kama Kalonzo wanataka kuteka advantage ya kusema serikali, si kila kitu serikali, kila kitu Ruto. Ai, mmekuwa na mazoea. Maneno ya Raphael Tuju. Hao ndio watu waliibia Raila kura. Anaibia ndugu yake kura. Niseme nisiseme, Cosmo sema. Cosmo baby, niseme nisiseme? Wacha niseme wazi. 2007 Ruto alileta kura na nimesema mara mingi. Ruto alileta kura mingi. The Pentagon yote. Kibaki akaiba kura kupitia kwa Martha Karua. Muisi hatari Simbiri. Huyu Martha Karua macho kubwa. Wakaiba, Kieupe alisema waliiba kulazimisha Kivuitu. Kivuitu Mungu akamupeleka na njia, alikufa kifo mbaya.
Hiyo ni ukweli kabisa nasema Cosmo. Wale waizi wote wakina Murathe, wakina Maina Kamanda waliibia Ruto kura. Eh? Wote waliibia, sio Ruto, waliibia Papa Raila. Papa ndiye alikuwa the fourth president. 2012 wakaiba kura. Tuju anachua. 2017 kura haikuhesabika. Raila Amolo Odinga akaipigwa kura mara tatu. Hii ya Ruto ni Mungu tu alimpea, hakuna wizi hapo. Sababu hao ndio walikuwa wanakalia serikali. Matiang'i ndiye alikuwa mkuu wa kila kitu, internal security, Kibicho akisimamia, Uhuru akiwa president. Hakuna wizi hapo, ni Mungu tu alipeana Ruto. Lakini hii tatu aliibiwa. Saa hii nimeona mtu anaitwa Justin Muturi akisema data ya IEBC ikuwe clean. Saa hii ndio mnasema wakati Uhuru Kenyatta akikuweka ukiwa Speaker of National Assembly, hii muda yote kutoka kwa Kibaki, sababu alikuwa ni watu wenu wa mlima, hamukusema hiyo data nini ikuwe, data information yake ya IEBC ikuwe cleaned. Hapana. Hamukusema sababu mlijua vile mnaiba, mlikuwa mnatumia system. Hata sisi hiyo system wacha tutumie kuiba kura kama ni hivyo. Kama mliibia Raila kura, ile kura Ruto alileta yote. Sasa sisi mwizi wanasemanga mwizi hapendi kuibiwa. Mwizi yeye anaiba lakini ya kuibiwa hataki. Nyinyi hamtaki muibiwe. Mumeibia Raila kura mara mingi watu wa mlima. Kusema kweli. Eh? Hatuwezi tukapeana mimi mtu kubwa namna hii. Mtu mzuri namna hii kazi hata kama siko huko mbele ati nikuwe CS. Niko kwa hii serikali, nilitafuta hii serikali kama mwanaume kuliko mtu yote Kenya mzima. Mimi ni ndume na ni ndume kabisa. Kuliko takataka yote iko hapo Kenya. Nilitafuta hii serikali. Matiang'i alinizuia bila kuona mama yangu akiwa mgonjwa, bila kushika mama yangu akiwa na Kibicho na huyu Uhuru Kenyatta. Nyamuto kama mama, wakati ameshinda ndio nimekuja kuona kaburi ya mamangu. Alafu mnasema tupeane serikali. Kwani sisi ni mimi ni mwanamke, unaona kama ni mwanamke ama ni ndume? Serikali tutaenda uchaguzi na kuchukua kura, tutachukua. Kama ni kuiba tutaiba. Wacha niseme hivyo. Si mumeiba mara tatu, wacha tuende through. Tuibe hii 2032, tuibe Kindiki akuwe rais 2042. Ikuwe na mara ngapi? Tatu. Tuende through. Sasa tukienda through vile mumeibia Raila, sasa tufungue hiyo server hiyo, I mean to clean hiyo data information ya IEBC ikuwe clean, fota yote ikuwe sawa sawa. Tuende through mara ngapi? Tatu. Nyinyi mumeibia Raila, mumeibia Raila kura. Raila amekufa bila kuwa president. Sasa hii mnasema sasa ikuwe clean sababu mnajua pahali mlikuwa mnaibia. Kwani sisi ni wajinga? Na sisi tutaenda kwa hiyo uchaguzi tukiwa na hiyo information yote mlikuwa mnaibia Raila kura. Hivyo ndio kweli. Hakuna mtu ati Ruto atoke. Kwani sisi ni wanawake tunapeana uongozi namna hiyo? Wewe unaona mtu kubwa kama mimi Cosmo niruhusu ati uchaguzi sasa tupeane vimtoto takataka yote hapa ati ni kwa kina Maina Kamanda, ati ni kwa kina Murathe, tupeane kwa kina Justin Muturi, tupeane upresident namna hiyo. Hii kitu tunakalia kabisa. Na tukimaliza uchaguzi leta unyokonyoko ndio utajua sisi pia ni wanaume. Ala, tunakalia. Kama ni kuiba tutaiba hiyo uchaguzi. Si mumeiba mara tatu, mumeibia Raila. Wajaluo, mtu wako na akili Mjaluo. Kumbuka Ruto alileta kura akafanya rais Ruto, Raila akuwe the fourth president, wakaiba kura. Ya pili including huyu Mjaluo mwenzenu anaitwa Raphael Tuju, wakaiba kura. 2017 wakaiba kura. 3 times mumeibia Raila. Saa hii mnapiga kelele. Kuiba lazima. Hatuwezi. Kama Kibaki hakutoka alipata second term, mbona Ruto asipate second term? Uhuru alipata yake mbili, yote ni ya wizi. Huyu tu aende once. Kwani yeye sio mwanaume? Eh? Yeye sio mwanaume? Iwe liwalo, kuiba tutaiba kura na nimesema. There's nothing you can do. Mumeiba nyinyi ya kutosha 3 times. Kwani sisi hatuwezi? Niendelea kusema tu imba tu one time. One time tutachua baada ya uchaguzi. Nothing you can do. Kweli ya mambo ni nini mtafanya? Cosmo baby, Cosmo. Hizi kazi, aye Cosmo Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100% ndani ndani mpaka ime.